Anza rasmi patanisho, na yule ambaye ningependa tumpatanishe, naona ujumbe wake anasema, jambo patanisho, kwa majina mimi ni Latifa Akumu ambaye ana miaka 17 kutoka Kakamega County. Ningependa mnisaidie kupatanishwa na babangu mzazi Saidi Abdalla ambaye ana miaka 40. Nilikosana na babangu mwezi wa tatu mwaka huu. Sijakuwa na mawasiliano na yeye tangu awache kunisomesha. Na anasema tangu mimi nimelelewa na nyanya tangu mama aende Uarabuni na nimepitia magumu mpaka nikapata mwanamume akanipa mimba, na sasa hii ndio inaleta shida saa hii nyumbani mpaka mama ameingilia. Naomba mnisaidie nipatane na baba, na akanipatia namba ya baba pale.
Do.
Mtoto mdogo wa miaka 17 jamani, amepachikwa mimba.
Latifa. Do.
Baba inaonekana amekasirika, hata ameacha kulipa school fees. Mama naye ameenda kule Saudi Arabia.
Mm?
We, okay. Haya, wacha tumpigie tusikie anasemaje
Followed by the pound key.
na tuone vile tunamsaidia. Kwa hivyo Latifa, tunakupigia kutoka Radio Jambo.
Thank you.
Haya ni mambo ambayo huwa inatokea katika familia ama jamii, na haya ndio mambo huwa tunaangazia hapa Radio Jambo. Kwa hivyo ningependa tuweze kuzungumza na huyu mwanadada ambaye anasema na miaka 17.
Hello.
Latifa, habari gani?
Nzuri.
Nimeona hii message yako. Hii message yako inanishangaza sana.
Kwa nini?
Baba na mama au kwa wameoana?
Wako wameoana, walitengana after kutuzaa mimi na kakaangu mdogo.
Oh, mko wawili eh? Kakako mdogo na miaka mingapi?
15.
Oh, 15. Wewe naona uko na miaka 17 eh? Sasa unasema mama alienda kule Uarabuni akiwa na miaka gani, miaka ngapi iliyopita?
Walitengana tangu 2008, mama akaenda njia yake. Alafu alienda Uarabuni, sahii ni 4 years zimeisha.
Oh, ni 4 years eh? Lakini huwa mnawasiliana, huwa mnazungumza eh?
Huwa tunazungumza na huko kuzungumza ndo kulileta shida na babangu.
Oh, kwani baba hakuwa anataka kuongea na mama?
Hapo nataka niongee na mama sababu mama nilimjua tu juzi hapo 2021.
Oh, kwa hivyo tangu mama watengana huko wanajua mama.
Sikuwa namjua, nilimjua hapo 2021.
Ulimjuaje? Ilikuwaje?
Sasa ilikuwa story ya birth certificate kama ndo nataka kufanya KCPE.
Ah.
Sasa ikabidi aanze kutafuta kitambulisho cha mama, akapata mama alisafiri, alienda Saudi. Sasa haikupatikana, so ikabidi nimetumia kitambulisho ya mama wa kambo ambaye alimuoa saa hii.
Ah.
Sasa hiyo kitu haikuridhisha mamangu, kwa nini watoto wangu wanashikishwa birth certificate kwa jina la mwanamke mwingine na mimi mwenyewe niko hai.
Sasa mama akawatafuta na akakupata.
Akatutafuta mimi na kakangu akatupata. Sasa kutupata babangu mimi kwanza nilivyomaliza darasa la 8, huyo mamangu wa kambo ilikuwa tukai na yeye vizuri. Sasa mimi nikakuja huku nyumbani, nikakuja nyumbani kwa kina babangu sasa Kakamega huku, kuja kujoin form 1. Sasa vile nikakuja ndo usaidizi kutoka kwa babangu ukakuwa kidogo. Sasa ilikuwa na nyanyangu ni yuko peke yake, hana mtu wa kumsaidia. Yaani babu yetu alikufa kitambo sana, mtu wa kumsaidia, ako tu peke yake. Sasa ndo ikawa hivyo, nyanyangu akang'ang'ana akaniingiza shule. Sasa kuniingiza shule, kumbe hapo kwetu na kwa kina mamangu ni distance tu kidogo, unatembea tu unafika.
Oh, ni karibu eh.
Sasa watu wa kutoka upande wa mamangu wakagundua ya kwamba niko hapa kwetu. Ndo akasema ni kama naweza enda niwatembelee huko. Sasa hapo nilikuwa form 2 hiyo previous year. Sasa ndo tukatoka tukaenda tukatembea huko. Kutembea huko babangu alikuwa hataki, kulikuwa na matanga nyumbani.
Shangazi yangu wa upande wa babu mwingine alikuwa amekufa. Sasa nikaenda huko, mzee alikuwa hataki niende huko, so mzee akakuja kunichukua. Pia alikuwa amekuja matanga, sababu mamangu alikuwa amesema atanisaidia, na kusema ukweli niliona babangu alikuwa aleti usaidizi kutoka huko Mombasa. Na nyanyangu alikuwa ashafika mwisho, vitu za nyumbani kama mbuzi alikuwa ameuza, nikajoin kila kitu alikuwa amefanya. Sasa school fees ndio ikashindikana.
Okay, kwa hivyo sasa hivi baba yuko wapi?
Baba yuko Mombasa,
Na wewe uko wapi?
mimi niko Kakamega.
Kwa hivyo wewe unataka kurudisha mawasiliano na babako mzazi ili akusaidie ama kwa sababu gani? Kwa sababu nimeona umesema pia umepachikwa mimba.
Baada ya usaidizi kupotea, upande huu na laumu upande ule, upande huu na laumu upande huu, yaani malumbano kwa familia. Sasa mimi nikasema
Ushajifungua? Ushajifungua?
bado
Una mimba ya miezi mingapi?
miwili.
2 months. We, okay. Kwa hivyo ulikuwa unataka baba afanye nini?
Sasa nilikuwa nataka for example, sasa mimi ni mtoto wa kike, anytime ama tuseme hata next year ama mwaka ujao naweza kuwa nimepata mtu wa kukaa na yeye kama mwanaume. Sasa anaweza sema nataka kwenda kwenu, niende nione kwenu ama nini nini, alafu apate hatuna mawasiliano, hatuna maridhiano na babangu ama na mamangu. Sasa ndo najiuliza itakuwaje?
Na huyu mwanamume ambaye amekupachika mimba mko na yeye na urafiki bado mko pamoja, mnapanga kuoana?
Bado tuko pamoja, hatuwezi kuoana. Hatuwezi kuoana sababu baada ya muda, baada ya huyo mwanaume kuja nyumbani, alinidanganya kwamba yeye ni mtu wa mbali, kumbe alikuwa tu ni mtu wa yaani karibu na familia, tuna ukoo fulani.
Ah, ya. Latifa. Latifa. Au kufanya uchunguzi kabla ushiriki mapenzi na mtu kama huyo.
Ningefanya uchunguzi, lakini sasa nilikuwa nakaa mbali na nyumbani, tulikutania mbali sana.
Kwa hivyo haya mambo yote baba anajua.
Mambo yote baba anajua.
Na ndio maana labda amekutenga, hataki mambo yako tena. We, hebu shikilia hapo kidogo nimtafute.
Sawa.
Haya, usikate simu.
Do.
We, mambo ambayo watoto wanapitia siku hizi. 17 year old amepachikwa mimba.
Can you imagine? Na mtu wa ukoo.
Na mtu wa ukoo.
We?
Mama pia ndio huyo yuko Saudi Arabia. Mzazi naye yuko huko kule Mombasani.
Mombasani. Do.
Yaani the things nowadays tunaweka watoto jamani. Anyway, wacha tumpigie baba tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Miaka 17 na mimba sasa hivi ya miezi miwili. Amesema angependa kurejesha mahusiano na babake mzazi ambaye alikosana ama walitengana na mamake akiwa mdogo. Amejua hata mamake baadaye. Mamake yuko kule Uarabuni. Kwa hivyo ningependa kumpigia mzazi huyu mzee ambaye anaitwa Saidi ili tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana, kwa sababu lengo la patanisho ni wawili waliokosana waweze kusikizana na waweze kuelewana.
Please enter your password. Thank you.
Kwa hivyo namtafuta Bwana Saidi ili aweze kuzungumza pale. Halo? Halo, naongea na Bwana Saidi? Hello? Saidi Abdalla? Kwani kuna shida ya network?
Acha.
Halo.
Habari gani Bwana Saidi?
Salama.
Mimi nakupiga kutoka Radio Jambo.
Naam.
Naitwa Gidi na niko na mwenzangu Ghost Mulee.
Aha.
Sasa kuna msichana wako ametutumia ujumbe hapa Radio Jambo.
Aha.
Anasema kwamba labda alikukosea ama kuna vile mmekuwa mzungumzi.
Mhm.
Kwa hivyo ametuomba tumpatie nafasi aweze kukuomba msamaha ili uweze kurejesha mahusiano na yeye.
Yupo huyo.
Huyu anaitwa Latifa Akumu.
Anaitwa nani?
Sijui kama unamfahamu eh? Ni mwanao eh?
Namfahamu my daughter.
Ametueleza masaibu ambayo amepitia pale vile alienda shule na hata amefichua kwamba labda amepachikwa mimba ya miezi 2. Yaani kuna mambo mengi ambayo ametueleza, lakini amesema tumsaidie ili aweze kuwasiliana na wewe ili muweze kurejesha mahusiano. Yuko hapo kwa line. Latifa,
Naam.
ongea na baba.
Hello.
Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi?
Poa tu.
Umenipeleka Radio Jambo, nini mbaya? Ha?
Hakuna kitu kibaya, mimi nilikuwa nataka tu nikuombe msamaha.
Wewe ulikataa kusoma eh?
Hapana, vile ulikuja huko kwa mama kunichukua ndo najua nilikukosea, ni venye nilikataa kuja.
Mimi nakufuata mpaka kwa nyanyako nikupeleke shuleni, ulipata masomo mwenyewe. Saa hii imekufika watakaje?
Nataka kuomba msamaha tu.
Eh? Wewe ulijiona umefika, umekuwa msichana, hutaki kunisikiza. Mbona unanitafuta saa hii? Nilikwambia usinitafute.
Nataka kuomba msamaha.
Unajua uliniaibisha wewe. Hmm? Mpaka walimu wako, mpaka walimu wanajua uko shule na huwa hauko shule.
Najua.
Unajua uliniaibisha.
Najua.
Kilichofanya wewe mimi nikufuate na unikimbie uniache ni nini?
Ni sababu ya ahadi zenye mamangu alikuwa amenipatia. Kwa ameniambia nikae huko kwao.
Ulikuwa ukae bila kusoma.
Alikuwa ameniambia atanipeleka shule.
Wewe ungeenda ukae na mimi chini unisikize kwa nini nimekufuata. Mimi nitoke Mombasa all the way mpaka nyumbani huko Holstein, alafu ukose kunisikiza kile nimekuja kukuambia. Hmm?
Unajua nilikosa, ndio maana nataka kuomba msamaha.
Haya, sasa unaniomba msamaha. Unataka aje?
Nilikuwa nakuomba tu msamaha kama tunaweza rudisha mawasiliano kama ya zamani ya baba na mtoto.
Wewe unajua venye mimi nimekulea kwa shida. Ha?
Najua.
Unajua, do you remember? Na kwa nini inafika mahali wewe ukuje uniaibishe namna hiyo? Haya ndio yalikuwa matarajio yangu, malipo yangu kwako. Sasa saa hii haya umeshika mimba. Hiyo mimba uenda ilelea wapi? Hmm? Hebu ongea, unapotezea Gidi muda. Eh?
Nilikuwa tumeongea na juu ya hiyo story nyumbani. Nyanya alimuita huyo kijana wakaongea na yeye.
Mimi hata sitaki kuongea, sitaki stori za huyo kijana. Wewe ndio ulikutana naye, wewe ndio unamjua. Kama atakuoa akuoe. Mimi hata sitaki chochote kwenu. Hata huwa nahesabu ni kama sina mtoto kama wewe. Uliniaibisha. Hmm? Saa hii ungekuwa uko shuleni. Wale watoto ulianza nao shule saa hii wako form 3. Hata hujafika 18 years una mimba tayari.
Hajafika 15 years. Amesema, ameandika hapa kwa 17 years Bwana Abdalla.
Ako 17 hajafika 18, ako 17 now.
Anasema hajafika 18.
Bwana Abdalla, unajua na kufeel because wewe ni mtu ambaye uko umri wangu, yani same age group, na tuko na watoto ambao wako katika huo umri. I can imagine umelea mtoto anafika huu umri tayari amepata mimba, amekataa shule.
Naam.
Ni uchungu sana kwa mzazi. Kwa hivyo I feel you. I feel you my brother. Eh? Latifa,
Naam.
wewe ni msichana mdogo sana. Na nashangaa sana au kusikiza mambo ya babako. Baba ni mtu ambaye anapenda mtoto wake, na akikupatia ushauri fulani ujue inatoka kwa roho yake. Eh? Baba akikwambia unafaa kuendelea na shule umalize shule, anajua kwa nini anakuambia vile. Wewe unasema ulikuwa unasikiza watu kando kando, eh? Unaangalia mambo yako ukidhani kwamba umefika umri unaweza jiamulia mambo, na bado wewe ni msichana mdogo. Eh? Unajua nimeshtuka sana nasikia uko miaka 17 na tayari unasema una mimba. Eh? Shule pia hujamaliza. Latifa,
Mm.
saa hii unarudi kwa baba. Unajua baba hata ingawa ndiyo nasikia bado kwa msimamo mkali, haezi kuachilia, lakini hiyo sio reason ya kuweza kuendelea kufanya mambo ambayo unafanya. Uliacha shule ukiwa class ngapi?
Form 2.
Form 2.
Mm.
Hiyo ni miaka gani? Miaka gani?
Mm. 2023 hapo.
2023, hiyo ni kama last year.
Mm.
Unafaa kurudi shule.
Na ilikuwa lack of school fees.
Lack of school fees.
Mm.
Lakini ni kwa sababu mzazi alikuwa wewe umewekwa shuleni pale, lakini ukamua wewe uanze mambo yako tofauti tofauti. Na ndio maana labda mzazi akasema amechoka na wewe. Latifa,
Mm.
ulifanya makosa sana. Mzee Abdalla,
Gidi
sasa itakuwaje? Huu ni msichana wako, bado ni wako licha ya mambo yote.
Gidi, nakwambia Gidi, nakwambia hivi, huyu msichana tulikuwa tunaishi naye Mombasa na nilikosana na mamaka akiwa na 2.5 year na nimemlea mwenyewe.
Niambie. Akiwa 2.5 years.
Akiwa na mwenzake mdogo wake yuko hata ananga maneno.
Mdogo yake bado unaishi naye?
Hata yeye ako na mama nyumbani.
Oh, ako na mama nyumbani.
Sasa alipasi mtihani class 8. He's clever, ukimuona hivyo ni mwerevu sana, ni ujinga tu. Sasa akatoroka nyumbani kwa sababu shule yenye aliitwa hakutaka na hakuniambia. Sasa paka nikawa naletewa scholarship na anatafuta na hayuko. Nilimtafuta 2 months. Kumbe ametoroka ameenda nyumbani huko Western na hajawahi enda. Sasa kitambo mimi nimpate scholarship imeenda, mimi nikamwambia sasa tafuta shule huko nyumbani usome huko huko, hutaki huku. Alikuwa ameitwa huko Machakos, akatoroka. Sasa mimi nikaa mimi nimemtoa kwa programu yangu. Sasa unaona vitu anakuja kufanya saa na mimba, mimi nitamsaidia sasa.
Ilibidi tu kwa sababu
Kama mimi nilitoka huko nikampata, nimwambie mambo na school fees nini, niambie unatakaje, tuone vile tutasaidiana urudi shuleni. Mtoto alinikimbia last year akaniacha njiani, nilimfuata ujombani kwake.
Akakukimbia live live.
Alinikimbia akaniacha.
Akaenda ujombani.
Na mimi nikasema asiwahi nitafuta, mimi wacha nirudi Mombasa kwa kibarua yangu.
We, lakini Bwana Abdalla, licha ya mambo yote, mtoto bado ni wako.
Naam. Naam.
Mtoto ni mtoto wako, eh? Na amerejea, na unajua kwanza huu ndio msichana wa umri wa chini amewahi kuleta kesi ya patanisho hapa, miaka 17.
Naam.
Ishara kwamba labda amejifikiria na anahisi kwamba labda aombe msamaha, ama labda akili yake imeanza kukomaa, aweze kuona vile anaweza rekebisha makosa yote ambayo amefanya.
Naam.
Kwa hivyo sijui kama itakuwa sawa umsamehe na uone vile mnaweza endelea mbele na hali yalivyo sasa hivi.
Msamaha Gidi sijakataa, lakini kuna shida. Nikwambie kitu Gidi, muulize hiyo mimba amebeba ni ya nani?
Ametueleza kwamba ni ya ukoo na hata imetushangaza sana.
Ya mjomba wake haswa,
Mjomba wake uncle.
yangu.
Ish. We.
Hiyo mimba ni yangu na huyo hango, eh? Wasikia Gidi? Huyo hango ameoa kwa boma yetu.
Tena.
Da.
Da.
Sasa huyo wangu mwenye bibi yake huyo msichana anamuita shangazi.
Auntie.
Ni anti. Na huyo anti akiwa mdogo yeye ndiye alikuwa anamlea.
We.
Mimi ndo nilikuwa nakaa naye huyo anti yake, alikuwa anamlea akiwa mdogo, huyo akizaliwa. Sasa mahusiano yameharibika, hata nyumbani kwa boma yetu kuna shida.
Wa?
Hiyo kitu iliniuma sana. Hata alinipigia simu nikaishiwa tu nguvu.
I can imagine. I can imagine.
Kutoka last year ndo tumeongea, akishapata hii shida. Last week ndo alinipigia simu. Nikachoka sana.
We? Sasa itakuwaje?
Unaona venye watoto wanafanya wazazi wa Gidi.
I know, I know. Abdalla, mimi I can feel you. I know, I know. I feel you. I feel you. Mimi nakuelewa.
Naam.
Nakuelewa. Na pole sana kwa haya mambo yote unapitia kama mzazi.
Mimi kumsamea nimemsamea, lakini ajifikirie sana, asiwe anapuuza mambo yenye mzazi anamwambia. Mimi nilimwambia kenye unatafuta utapata. So umekataa yangu. Paka anatukana paka nyanyaka ambaye ni mamangu.
Wa?
Kitu yenye ana ni respect, heshima kwa mtu mkubwa, huwa ajui huyu amenishinda umri nini, ni mheshimu, hana heshima huyo mtoto. Mimi nikiwa hapa na pretend, lakini kama ako mbali na mimi, mtu yoyote tu anamjibu vile anataka, na mimi hiyo mimi huwa sipendi.
Okay, kile ningependa tufanye kwa sababu ya muda tunamalizia malizia.
Naam. Naam.
Ningependa Bwana Abdalla, pigia huyu msichana kwa hii namba yake, muongeleshe kama mzazi.
Naam.
Najua haya mambo yote ambayo umepitia ni machungu, na hata ningependa wanajambo ambao wengi ni wazazi waweze kuzungumzia kwa sababu wamepitia mambo kama haya, na hata wasichana wadogo wa umri wa Latifa pia waweze kuongelea, kwa sababu wengine pia labda wamepitia mambo kama hayo. Lakini mimi nashukuru kwamba umeweza kuongea na Radio Jambo, lakini ushauri wangu ni kwamba bado ni mtoto wako, angalia vile unaweza suluhisha, hata kama ni kujaribu kutafuta usaidizi kutoka ukoo, marafiki, watu waka sijui kama wewe ni Muislamu, msikiti, ama kama wewe ni wa kanisa, muweze kuangazia vile mnaweza saidia.
Naam. Naam.
Lakini pole sana kwa haya mambo yote ambayo unapitia Bwana Abdalla.
Nimeshika simu kwa sababu mimi ni shabiki wenu.
Nashukuru sana na tunashukuru sana. Sisi kazi yetu ako hapa.
Salimia coaches.
Asante sana.
Ako hapa.
Mbona cheki leo?
Unajua hii kesi yako ni ya uchungu, na sisi kama wazazi tunaelewa haya mambo.
Naam.
Latifa, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia baba tukimalizia patanisho, mwambie.
Ningependa kumwambia anisamee, najua amepitia magumu na mimi. Kilichotokea hapa katikati, mambo huja na mambo huenda. Na mbele nyuma nikiangalia sina mtu yoyote wa kunisaidia ila ni wazazi wangu tu na ambaye ni yeye. Sasa nilikuwa naomba nisamee tu kama mtoto wake, sababu watu wao wanakosa na binadamu asiyekosa sio mkamilifu. Nimekubali makosa yangu na sikufanya kwa kujua, nilifanya kwa kutojua, sababu tulikutana mbali na mwenye alinipatia mimba. Sasa mimi sikujua. Sasa nilikuwa naomba tu anisamee na turudishe uhusiano kama kitambo.
Haya, mzee Abdalla, maneno ya mwisho.
Mimi nimemsamea, is my daughter. Lakini akirekebishe mimi nitampigia simu, tutaongea familia maneno.
Kweli. Asante sana.
Hiyo ndio niko nayo Gidi.
Asante sana na pole sana ndugu yangu. Kwa mengi zaidi tunapatia na jambo aweze kupatia ushauri.
Asante.
Asante sana Latifa. We wazazi wanapitia mambo. Kwa hivyo ningependa tuweze kuzungumzia hii kesi. Ikiwa wewe pia umepitia masaibu kama haya na ungependa kuzungumzia, namba ya simu ni 020 44 45 975.
Radio Jambo Patanisho.